Yes, another time, another day kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwao Serengeti Premium Lager ambao kwa sasa wanakupa ile chupa au ile chupa la chui kwa shilingi 2000 tu za kibongo, mililita 500. Una enjoy wewe na washikaji zako, so ukiwa na kitu cha 10,000 kwenye mfuko wako, watu watano mna enjoy Serengeti Premium Lager. Asante sana kwao, bila kusahau asante sana kwao pia TTCL pamoja na Coca-Cola. Mimi naitwa Sam Misago.
Bana, mimi naitwa Suzy, karibu sana kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Kumbuka bana, hakunaga sehemu nyingine yoyote ambayo unapata yale story, na leo kuna story kubwa ambazo zimetrend hapa hapa ndani ya Bongo Dar es Salaam, na mtu ambaye atatufungulia story yetu ya leo, unajua ni nani, amefanya nini? Eh bana, usitoke kwenye TV yako. Mimi naitwa Suzy
Yes, Susan Bennett, Sam Misago on ENewz muda huu katika EATV. Leo gospel ime take over katika story ya kwanza. Tuko na Bahati Bukuku, ana lipi la kusema kuhusiana kinachoendelea katika maisha ya Flora Mbasha
Ni wanamuziki wa gospel tu hawadumu kwenye ndoa zao au ni janga la dunia nzima?
pamoja na wasanii wa muziki wa Injili kutoishi yale maisha wanayoyaimba kwenye nyimbo zao. Stay tuned for that. Lakini pia Ommy Dimpoz alikuwa anakabiliwa na tuhuma za kuwekwa ndani na binti fulani hivyo kizungu huko Mbezi Beach kwenye bonge moja la mjumba.
Demu wangu kwanza sio mzungu, ni Mchina, Chinese.
Amefunguka in deep zaidi. Lakini pia Rhymes of Magic Attraction, namzungumzia Roma, ana la kusema kuhusiana na support ambayo yeye anadhani kwamba alikuwa na deserve kwenye game ila hakuipata.
Wala sija akasimama msanii hapa yoyote Bongo akasema bwana, mimi Roma nilimshika mkono nikamsaidia sio collab nini, nikatoa hela yangu nikampa Roma rekodi. Haijawahi kutokea katika maisha yangu, hamna.
Pia video mpya imetoka leo. Stay tuned for that, ni kwenye ENewz ya EastAfricaTV na Rhymes of Magic Attraction leo ndani. Ni time ya KKM.
kutoka katika mitandao.
Video ya V Money na Jux miongoni mwa video za Bongo Flava zilizopendwa sana 2016 kuelekea 2017, naizungumzia Juu.
Yes. Juu.
Yeah. Upendo wetu ndo muhimu, kuwa pamoja mimi na wewe, usije nipa wazimu, kisa nakupenda we, kila jua nafsi yangu na kila kitu changu.
Bailando, bailando, tu cuerpo y el mío llenando el vacío, subiendo y bajando, subiendo y bajando, bailando.
Hii ni ENewz Short Back. Januari 19 mwaka 2014, King wa Latin Pop Enrique Iglesias alitamka rasmi ujio wa albamu yake ya 10 iliyoitwa Sex and Love. Album ambayo aliachia March 14 mwaka 2014 ikiwa na hit song kama Loco na Bailando ambayo ilifanikiwa kushika namba 1 ya chati za Billboard. Enrique alizaliwa huko Madrid, Hispania, akiwa ni mtoto wa tatu wa mwanamuziki Julio Iglesias. Cha ajabu ni kwamba Enrique Iglesias akiwa anaanza muziki hakutamani baba yake ajue kuwa ana mapenzi na muziki, japo baba yake alikuwa ni mwanamuziki mwenye mafanikio makubwa huko Hispania. Na pia wala hakutamani kutumia jina la baba yake ili kupata urahisi wa kutoka kimuziki. Hivyo alianza muziki akitumia jina la Enrique Martinez. Enrique pia ni mwigizaji mzuri aliyewahi kushiriki movie kama You Think You Can Dance, Fools Rush In, Once Upon a Time in Mexico na I Love the New Millennium. Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away.
Yes, it's your boy Sammy So coming in to live and direct kupitia ENewz ya EastAfricaTV.
Alright, it's your girl Suzy. Bana, sasa hivi ni time ya story ya town. Tunaangalia leo katika story yetu ni nani ambaye ameishikilia. Tunaenda hadi kwenye mziki wa Injili. Kama unavyojua kwenye ENewz huwaga hatuchagui, yani sisi kila sehemu tunapenya.
Yes, of course, mkongwe wa muziki wa Injili Tanzania Bahati Bukuku leo tumempata kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Anazungumza mambo mawili makubwa. Of course, la kwanza ni kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Flora Mbasha, Ambaye pia ni msanii mwenzake wa Injili maarufu tu hapa Tanzania katika lile sakata lake la kuitaka talaka yake kutoka kwa Emmanuel Mbasha. Pia wasanii wa Injili ukiwafuatilia Bongo utagundua kwamba wengi huwa wanalalamikiwa na baadhi ya mashabiki wao kwamba hawaishi wanachokiimba.
Yes, wengi waga wanaambiwa hivyo, na hata yeye mwenyewe Bahati Bukuku anakwambia amekaa kwenye ndoa kwa zaidi, yani ameachana na mume wake kwa zaidi ya miaka 10 mpaka sasa hivi, na yuko single na anaendelea na maisha yake vizuri, right? So ukiangalia kitu ambacho anakiimba kweli huwaga wengi hawakiishi, lakini tuko na Bahati Bukuku akiwa anazungumzia zaidi kuhusu issue hiyo hapo.
Huo ni mtazamo wa jamii. Kwa mfano, jamii inazungumza swala la kwamba wanamuziki wa gospel hawadumu kwenye ndoa zao. Lakini ukianza kufuatilia ni wanamuziki wa gospel tu hawadumu kwenye ndoa zao au ni janga la dunia nzima? Kwa sababu tunapozungumzia gospel tusizungumzie kwa sababu ya kutaka kufurahisha watu. Mimi nadhani hili ni tatizo la dunia nzima, wala sio liko kwa mtu fulani au mtu fulani, ni la watu wote. Na hata wengine ambao wako unaweza kukuta wanaishi kwa kung'ata meno. Unang'atwa huku unatazama uso. Kwa hiyo kwa aibu unaona aibu hii, ukitoka watu watakushangaa. Kwa mimi siwezi kuzungumza hilo. Kama ameamua kuchukua talaka, mimi nadhani siwezi yani kulizungumzia kwa sababu nadhani kwamba Flora nina uhakika ni mtu mzima na ana akili timamu na anachokifanya anajua anafanya nini, si ndio? Na wala hicho hakiwezi kupunguza uokovu wake wala hakiwezi kupunguza neema ya Mungu iliyo juu yake.
Nimewaona warembo wengi na huyu mke wangu amewazidi wote.
Hizo ni hisia tu za msikilizaji na mtazamaji, lakini ni kwamba Flora atabaki kuwa Flora na Mbasha atabaki kuwa Mbasha. Kwa mimi siwezi kusema kwamba maamuzi aliyoyafanya ni mabaya au ni mazuri, kwa sababu kila mtu anaamua kila anachokipenda, lakini sio kwa sababu mtu uishi mahala eti kwa sababu unaogopa watu wanasema unaishi maisha ambayo sio kweli. Ila ni zana ambayo ni potofu ambayo jamii imejiwekea kwamba moja ni moja au mbili ni mbili. Hapana. Wakati mwingine ukiona dishi linayumba basi unaangalia utaratibu mwingine.
Hawajui maombi ninayoomba yanakupa vyeo. Wanasema maneno yao, wanasema.
Alright, kama kawaida hatunaga makeke hivi, bado tunaendelea na stories za town. Na story nyingine bana, leo ameishikilia fresh kabisa mkali wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Ommy Dimpoz, Poz kwa Poz, le super handsome.
Yes. Ommy Dimpoz kwenye ENewz ya EastAfricaTV anazungumzia zile tetesi kwamba aliwekwa ndani tu hapo Mbezi Beach kwenye jumba fulani hivi so amazing ambalo alikuwa anashare mara nyingi kwenye Instagram na kwenye Snapchat yake. Of course hii nyumba tuliona baada tu ya Ommy Dimpoz kutoka Ibiza kule ambapo alikuwa ameenda kupata mapumziko kidogo kutoka kwenye Bongo Flava. Alivyorudi Bongo tukawa tunamuona anang'aa kwenye jumba fulani hivi la Kidon. Ommy anasema aliwekwa au hakuwekwa ndani, lakini pia hapa anamzungumzia girlfriend wake ambaye pia sio mbongo. Kwenye ENewz tunaye Ommy Dimpoz.
Yes, Misambwanda nini Ommy Dimpoz.
Actually kwanza mimi siishi Mbezi sasa hivi. Naishi Mikocheni kwenye apartment Mikocheni na Mbezi kuna sehemu na site yangu ambayo najenga na nyingine Kigamboni. Kwa hiyo sina nyumba ambayo nilopangisha wala kupangishiwa. Unajua bwana, binadamu wanaweza kaongea hichi, kaongea hicho, kaongea hichi, lakini mimi naishi Mikocheni. Yaani napoishi ni 5 minutes kutoka hapa East Africa.
Nimekuwa kadarada kutokucha kwa barabara, kuzichanga gwara gwara ni kutunze mama.
Na hizo stories sijui bi mkubwa sijui nini na nini sio kweli. Mimi mambo yatakapokuwa wazi tutaweka wazi bro. Demu wangu kwanza sio mzungu, ni Mchina, Chinese. I have Chinese girlfriend. Yes.
Wejiandae andae, mimi nakuja. Wejiandae andae, na foleni kidogo. Wejiandae andae.
Alright, Roma ni kati ya wasanii wa Bongo Flava au hip hop hapa nchini Tanzania ambao wanafanya vizuri sana. Mchizi bana, tangu ameanza uoga yana kaza tu yani, alafu kila nyimbo akitoa design kama inafanya fresh au?
Chura, chura, chura. So we gotta give a shout out to Roma kwa ushirikiano wake kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Yeye anaongelea kutokupewa support kabisa kwenye game since day one. At the same time, ngoma mpya imetoka na video. Usimsahau Mchizi, na humo ndani yupo rapper mkali tu kutoka Central Zone na mzungumzia Moni. The video is out, lakini pia tuko na Roma na tumefanya naye bonge moja la exclusive interview. Unaweza ukaienjoy muda huu kwenye ENewz.
Naithamini tungi ataidharau tochi, penati inahitaji ufundi, utapaza ukipiga dochi. Mungu wa Goma.
Au mimi kama Roma, au kwa kifupi nimekutana na Moni kipindi kirefu, miaka kama mitatu minne nyuma. Dogo wangu alikuja Tongo akanikuta mimi niko Tongo pale vile. Mimi bwana kwa game yangu sikuwa na mtu aliyenibeba. Mimi toka natoka yani. Wala sija kasimama msanii hapa yoyote Bongo akasema bwana mimi Roma nilimshika mkono nikamsaidia sio collab nini. Nikatoa hela yangu nikampa Roma rekodi, haijawahi kutokea katika maisha yangu. Hamna. Mimi nyimbo yangu ya kwanza nimesafiri kutoka Tanga imedondoka hapa hivi nimeachia Tanzania walete. Ile Tanzania ile hajashirikishwa mtu yote. Iliyofuata Mr President ikashirikishwa Hayati Nyerere tu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hainijengi kwamba mimi nisaidie mtu anayekuja, nisaidie dogo anayekuja. Lakini anaweza akaja 100, afu sina uwezo wa kujikuna kwa kuna wote. Kwa hiyo katika 100 naweza kusema ngoja nijaribu kwanza na watatu au ile watano pale ambapo naweza nikafanya. Si kwa Moni, nilianza kwa Nicolazo, nilienda kwa show Mtwara before me kuperform kwenye jukwaa nikaona kuna underground wanatangulia. Mmoja underground akanivutia sauti yake. Nikamwambia dogo yangu njoo, una sauti nzuri na mimi na access ya studio, naweza nikakufanya urekodi na ni studio bora. Nikajaribu kupambana, najuana na watu, watu wakusikia, wajue kipaji chako. Sina hela nyingi, chukua hii hapa nauli, ibuka da. Akaibuka akaja Tonga akafanya kazi zake mbili, nikamwamini nikamtia kwenye nyimbo yangu kubwa tu kwamba ndo naipeleka redioni, inaitwa KKK karibuni kwenye karamu. Nikawa nimetengeneza kitu kwake. From there labda alitakiwa naye ajiongeze aendelee mwenyewe. Na mdogo wangu anaitwa Baguje kutoka Tanga, na msupport kinoma noma, ni bonge la artist, siku za usoni atakuja. Moni alivyonifuata pia nikaona ya sawa, tunaweza tukafanya kitu. Na Moni alikuwa sharp. Moni anaweza akaomba collab, lakini usiku akakesha studio akarekodi verse, akarekodi chorus, afu kesho yake asubuhi anakutumia, bwana nimeshafanya kitu hiki. Tofauti na yule mwingine anaweza kufuata tu kupiga story, bwana blaza naomba tufanye, naomba tufanye, naomba tufanye, kila siku story. Hata hii usimsahau mchizi ilikuwa hivyo. Nishafanya, hem sikiliza, beat na vibe imepita vizuri. Kwa hiyo kidogo naye anakushawishi, unakuja unafanya na zile damu unakuta zimeendana. Kwa hiyo sio kundi, sio crew. Roma ni solo na Moni ni solo. Hata mimi sitaki awe kundi, awe na Roma. Mimi nataka aendelee yeye kama yeye, lakini kuna zile project ambazo ziko pamoja. Na kitu changu kinaitwa Triple W, yani WWW. Maana yake ni watu wa watu. Haiko official sana, lakini ni kitu ambacho siku za usoni nitakuja kukitoa. Watu wa watu. Mimi nimeshajiona mimi ni mtu wa watu, watu wananipenda. Naweza nisitoe nyimbo miaka mitatu, miaka miwili, lakini nikienda kwenye show naona kama watu wananipokea. Hiyo ndio ilinipa tafsiri kwamba kuna mtu wa watu. Kwa nataka nitengeneze watu wa watu, niwe na watu wa watu. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo foundation yake ndio unaona hapa nafanya kitu na Moni. Kesho nashangaa Roma yuko karibu sana na Baghdad, yuko karibu na mtu fulani. Ndio kitu ambacho najaribu kufanya. So na support kila mtu anayekuja kuhitaji msaada. As long ana discipline, naona ana malengo na tunaweza tukafanya kazi pamoja, tunabutua.
Mindo kocha. Vijana upasahau nyumbani wakishapagawa na jiji, usimkere jirani akikunyima hifadhi ya friji. Kitaa kimeingia shetani, miustadhi nimetoka hiji, nauliza nimwokoe nani? Kila mwamba anajiona gwiji.
Yes, ni time ya Cheche kwenye TV yako, right?
Yes, ni time ya Cheche na leo bana tumeenda mpaka kwenye muziki wa taarabu nchini Tanzania na tumekutana na Mosi Suleiman.
Tunaingia mitaa ambayo anaishi huyu bi mama, tunaingia mitaa yake, majirani zake, washikaji zake, pale ambapo ananunua vitu vyake vya ndani air day, air day. Mwana bana kwa Mangi pale ambapo ananunua vitu ambavyo anatumia nyumbani kwake, na tunazungumza na watu kama hao juu ya jinsi gani anaishi maisha yake kwenye maeneo ambayo amezungukwa na watu wake.
Yeah.
Mosi Suleiman ni msanii wa muziki wa taarab Bongo kutoka kwenye bendi maarufu tu ya taarab hapa Bongo. So tuko naye leo kwenye nini?
Kwenye Cheche.
Anaitwa Mosi Suleiman. Hii ni Cheche ambayo iko powered muda huu na TTCL, bila kusahau Coca-Cola na Serengeti Premium Lager.
Hizo chuki zako kwangu wala hazinishitushi. Hizo chuki zako kwangu wala hazinishitushi. Wewe kiumbe mwenzangu,
Niko jirani sana na Mosi Suleiman, naona hapa ndo jirani yake. Umeme pia nimechukua kwake hapo, anisaidia sana katika shughuli zangu, nashukuru. Naishi naye tu vizuri, hana matatizo yoyote. Tuko naye na watoto zake yani hana tabu kwa usemi wa kweli, kama ni mama wa nyumbani.
Tunaishi naye vizuri, anatushauri mambo mazuri. Tunapokosea turekebisha. Kila yani mtaani ni mcheshi, chochote kinachotokea lazima ahusike, aende akafuatilie kimetokea nini.
Ni dada mcheshi, mpenda stori tu na watu.
Kitu ambacho hupenda kufanya nyumbani sana sana, labda kusaidiana kazi nyumbani, tunakaa pamoja, akitoka tunatoka wote. Mara nyingi sana huwa yuko nyumbani sana, tunakaa naye, tunaishi naye vizuri. Yaani hana chochote kusema la kweli.
Yeye ni mtu ambaye anajulikana, akaweza labda kusaidia kitu fulani, mambo vijana ambao labda kuna labda nani tunaweza labda kuna misaada au nini, ameweza kusaidia kwa watu ambao wanafahamiana bana, kuna vijana kuanzisha vikundi vikundi vya kuweza kuwasaidia.
Awape kipaumbele vijana, wapo vijana mtaani wengi waimba taarabu. Endapo kama akifanya hivi, mtaani kwetu kuna waimbaji taarabu wengi tu.
Kama angeweza, ni kwa upendekezo wangu, kwa sababu mimi ni mama tunayofanya biashara ndogo ndogo. Wanawake hapo tuko wengi sana, tunafanya biashara ndogo ndogo asubuhi, jioni. Kama anaweza kutusaidia basi atusaidie kwa hivyo, si wana kina mama, kusudi tuwenye kuinuka vizuri katika misingi yetu, maendeleo kimaendeleo yani.
Awashauri wasichana wengine wawe kama yeye, mcheshi, mtu mzuri kwa watu. Wamwige kama yeye, waachane na mambo ya kijinga. Yaani awe kama yeye, kama mtu pisi na watu, na wala ishi na watu vizuri.
Hizo chuki zako kwangu wala hazinishitushi. Hizo chuki zako kwangu wala hazinishtushi. Wewe kiumbe mwenzangu.
Alright, asante sana kwa kutupa time yako na kuangalia ENewz kupitia EastAfricaTV. I hope utakuwa umeenjoy mastori yote ambayo tumekupatia siku ya pale. Bana, mimi naitwa Suzy. Kumbuka kwamba picha zako za Hello 5 pamoja na video ni muhimu sana kwa tunasema hivi, I'm on TV today. Bana, asante sana kwako ambaye wewe tayari ushatuma picha zako na video ambazo muda si mrefu utaenda kuziona kwenye Hello 5. Bana, mimi naitwa Suzy.
Bana, sana sana kwa ambao umetazama show, sana sana kwa of course Coca-Cola tunaweza kuroll na kusimuka na Coca-Cola Air Day, Air Day. TTCL kwa sasa wanakupa boom pack. Wewe mwanafunzi unaweza kupata WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram kwenye simu yako, it's all free. Baada tu ya kujiunga na bando lolote la internet kutoka TTCL, inunue sim card yako kwa shilingi 2000 za kibongo. Mimi naitwa Sam Misago, inafuata sasa hivi ni Hala 5, zile picha na video ambazo umezituma kwa ajili ya Hala 5, you be like I'm on TV, unatazama muda huu bana, sana sana kutazama show yao cho.
We out here. Hakikisha unafanya hivi.
Dunia haina uchungu, mimi na maisha yangu. Naitwa Bahati Bukuku, unaangalia ENewz East African TV.
Hey yo, what's up? Unajisikiaje? Unasikia tamu eh? Eh bana, hii ni time ya Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy. Eh bana, huyu hapa anaitwa Catherine Edward, yuko pande za Mwanza Mwanza, anapa hai rafiki zake wote. Anamalizia kwa kusema Hello 5. Alright, huyu hapa ameanza na Hello 5, anaitwa Atrin Felix akiwa na mdogo wake Charles Felix. Anasema anampa hai baba yao mzazi ambaye anakwenda kwa jina la Felix Dele akiwa Dar es Salaam Ubungo. Ujumbe, wanampenda sana. Alright, ya watoto wazuri wazuri, Vimtu na mdogo wake wanaitwa Vivian Freddy, yuko na mdogo wake Junior, wanasema Hello 5. Okay, design kama nimemaliza hivi leo, pia unaweza kutuma picha zako na video za Hello 5 kupitia namba ambayo unaiona hapa kwenye kilio chako. Bana, mimi naitwa Suzy, tukutane tena next time. Bye bye.
ENewz.